Wanahabari tafadhali.
Ni sawa. Asante.
Maisha yako vipi kule?
Maisha nitasema, maisha nitapeana kitabu cha Isaya 10 kuanzia penyewe. Isaya 10 kuanzia penyewe hadi 4. Hiyo ndio Wakenya watasoma. Ujumbe wa Yesu wa Tongaren.
Kuna wale Wakenya ambao wametaka kujua venye hali ilivyo. Maybe tueleze tu kidogo, kuko vipi hapo penye umeshikwa kwa siku 4 ukisubiri.
Ndio ujumbe Isaya 10 mstari wa kwanza hadi 4. Na Ezekieli 17 kuanzia penyewe hadi 8.
Unasema nini?
Huo ndio ujumbe ambao nimekuwa nao ndani.
Maybe kwa manufaa tueleze tu unasema nini?
Tunapanda juu. Nani? Adano.
Kwa manufaa, haki ikitendeka hakuna shida, ndio nimepeana hiyo kitabu.
Lakini umelindwa vizuri, hujasumbuliwa.
Nimekaa vizuri, sijasumbuliwa. Hapo siwezi tanganya. Labda nilisikia watoto wangu wamefukuzwa shule, wako nyumbani tu. Hiyo ndio labda naweza sema, maana serikali ilisema huwa sipeleki watoto shule, lakini kaona ya kwanza kwangu binafsi nilikuwa nataka, maana serikali ilisema huwa sipeleki wana shule. Nilikuwa nataka wanisaidie kijana Esterias kule Kiambu Institute, wanisaidie huyo kijana, maana pia karo ni ngumu. Pia wanisaidie Michael Nyota ako Bilibili Secondary, nilikuwa nimepaki na balance. Pia wa grade 7 kule Mkuyuni Primary, Angel Mariam, pia niko na balance yake. Niko na mtoto Eljoy, nilikuwa kwa mwaka nilipe 8,000, nilikuwa nimelipako 3,000. Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie mahali pale, maana Nabii Benjamin wakati amekuja kuniona alisema watoto wamefukuzwa. Na pia nashukuru kuna ndugu niliongea naye hapo kule Meru, ameniambia licha yeye ni mlemavu, licha ameona haya mambo yakiendelea kwa runinga.
Si waliiba hivyo? Haya, ngojea.
Ngoja kidogo. Last time it was before court, accused two was not there. Shaban Simiyu, he was absent last time. Was
Huh? So
On the police file, I see the witness was not bonded. And on the circumstances, I shall not be ready to proceed. I shall be praying for an adjournment.
accused
Kiongozi wa mashtaka anaomba kesi iahirishwe kwa kuwa mashahidi hawajakuja kotini.
to charge the accused with any offense. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Angalia huko.